Kikao cha kamati ya elimu bungeni kilijaa cheche na hisia nzito kutoka kwa wadau tofauti waliojadili suala la uhamisho wa walimu kutoka maeneo ya kaskazini mashariki. Mkurugenzi wa tume ya kuajiri walimu nchini Nancy Macharia amesisitiza kuwa tume yake imechoshwa na visa vya walimu kuuawa pamoja na kulemazwa na magaidi wa Al Shabaab.
We shall allow you, Honorable Olosh.
Kwa saa 5 mfululizo, mjadala mkali uliosheheni cheche za aina tofauti ulishuhudiwa katika kikao cha kamati ya elimu bungeni.
Quality when you don't have access.
Wahusika wakuu katika sekta ya elimu na usalama nchini wakifika mbele ya kamati hiyo kuelezea mustakabali wa elimu katika eneo la kaskazini mwa Kenya. Mkurugenzi wa TSC Nancy Macharia akipasua mbarika kuhusu hatua ya kuwahamisha walimu wasiokuwa wenyeji kutoka kaunti za Garissa, Wajir na Mandera.
When we go for these burials, the TSC also faces a lot of wrath from the local community. We have to be given security to bury our own teachers, because we are told that we are given teachers and we return them as cargo. It is bad. So the TSC is in between, in a catch-22. It's true, the children need education, but the teachers are also entitled to life. Life is sacrosanct.
Pande zote hapa zikionekana kukubaliana kwamba kuna changamoto kubwa ya elimu baada ya walimu zaidi ya 2000 kuhamishwa.
Let us not emotionalize this thing. At this point, Mr. Chairman, let us look for solutions, and not just solutions, lasting solutions.
Could it be that you are focusing on Al-Shabaabs when the people who are attacking non-locals, attacking our teachers, are the very people who live with those teachers where they are posted?
Wabunge wa maeneo kame nchini wakirejelea haja ya upendeleo rasmi kwa wenyeji, walitaka kujua sababu ya Wizara ya Elimu kusimamisha mafunzo ya wanafunzi waliopata alama ya D chanya kusomea ualimu.
When you talk of affirmative action, yes, that can also include lowering the grade. You cannot talk about quality of education before access. When you do not have access, what quality are you talking about, Chairman?
Today, as we speak, we have 3,000, 10,000 students who are lacking teachers, and that is the seriousness of this.
Na huku zogo la ukosefu wa usalama katika eneo zima la kaskazini mwa Kenya likiwa kwa pakubwa limeathiri mustakabali wa masomo katika eneo hilo, kikao cha leo kimelenga kutoa suluhu ya baadhi ya changamoto hizo katika kuhakikisha kwamba wanafunzi eneo zima la kaskazini mwa Kenya wamerejelea hali yao ya kawaida. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, katika majengo ya bunge, Nairobi.